Bado sikubali.
Ha? Ha. Umfahamu kivipi? Si nimekuelewesha kusema amenituma eti.
Yaani umenielewesha bado tu sijakuelewa.
Ha.
Utatumwaje? Umekuwa jini?
Sasa we ha. Wewe mbona sasa unakuwa ni mgumu kukubali, wewe unakuwa mgumu kukubali.
Mi lazima niwe mgumu kwa mtu ambaye simfahamu.
Hivi nifanye nini huyu ili asisumbue huyu? Haya, unakubalije mtu angisema je ndio unakubali ili niwahi kumaliza kukuelewesha?
Yaani mi ningeomba hivi, unikutanishe na huyo mtu ili niweze kumjua, ndo ajue mbivu na mbichi ziko wapi.
Ha. Ha. Basi nikufurafute baadaye, nikamfurafute yeye, nikimkamata nikufurafute wewe, nikukabidhi pale.
Hapo sawa.
Kwa zawadi. Mimi na wewe tena. Kimeshakamilika, nimemaliza kazi.
Pia hizi ni zawadi kutoka wapi? Usikute unatumwa na watu wako wa ajabu ajabu.
Ah, ndio amenipa.
Sikuelewi.
Ndio amenipa akasema mpe na zawadi hizi.
Yaani mtu mwenyewe simuelewi. Zawadi yenyewe alituma ni ya kipumbavu.
Ha.
Ya kipumbavu hii.
Sio ya kipumbavu. Kumbe hujaangalia vizuri alafu. Au sio ya kipumbavu, kuna majani, kuna vitunguu na PPO.
Ya kipumbavu. Mimi yote mimi naomba nikutane naye.
Ha?
Mimi naomba tu nikutane naye, nimjue tu.
Ha. Basi sawa, mimi baadaye nitamleta sawa.
Basi hapo sawa, hapo nitakuwa umeongea kitu ambacho kina pointi.
Haya. Basi sawa. Kwa hiyo nabaki hapa, mimi ndo naenda, wewe unabaki hapa.
Mimi siwezi nikabaki hapa hata mimi.
Haya. Natamani hadi mimi mwenyewe naanza kutamani tena. Ila jari kamepea katoto haka. Ah. Ndo nimtafutie mtu mimi. Badilisha maamuzi, ndageuzia maamuzi mimi, ndageuzia. Sasa subiri ni wanake kama mimi